Kanisa limejengwa ndani ya Wakristo waaminio jina la Kristo. Kila Mkristo ni mfano wa kanisa la Mungu duniani, na kila mtumishi wa Mungu ambaye ameokolewa na Mungu akamtuma ni mfano wa kanisa la Kristo duniani. Lakini kila mtoto wa Mungu ambaye Kristo amekaa ndani yake ni mfano wa kanisa duniani. Manake kila ninapokuona wewe unaliwakilisha kanisa la Kristo duniani. Na huwezi kuliwakilisha kanisa la Kristo kama hautajua siri aliyoigundua Petro. Sisi ni viwakilishi. Ndio maana Yesu akamwambia Petro, kuanzia sasa nimekujenga juu yangu, ndani yako naliweka kanisa. Yesu alipogundua hivyo, moja kwa moja akasema, kuanzia sasa nimeanza kujenga kanisa langu. Akaanza kujenga kanisa kupitia watumishi wake, wanafunzi wake aliowachagua. Kwa hiyo kama umechaguliwa kuwa mwana wa Mungu, kama umekombolewa na Yesu Kristo, mpendwa, nikwambie kwamba hauko kwa hasara, haujaitwa kwa hasara, hujawa Mkristo kwa hasara, hujakombolewa kwa hasara, hujabatizwa kwa hasara, hujajaa Roho Mtakatifu kwa hasara, hupati mafundisho kwa hasara, hupati maono kwa hasara, hupati ndoto kwa hasara.